Omwami aseme sasa mimi nataka nishinde Western. You cannot win presidency if you only campaign in Western. You have to move out.
And I think that's what they want. I think hiyo ndio mchezo wanataka ati aonekane tu akiwa Western.
You go to Central. You cannot win presidency when you only campaign in one region. Lazima utoke uende Kisii, uende Ukambani, uende Central, uende wapi, and that's what we are doing because we know we are going for the highest office. If we needed to mobilize region politics, maybe we could have gone for governorship. I think that's regional. But our aim is not governor ama nini. That's why we are going on every region. Tutaingia Western, tutaingia Central, tutatoka Central, tutaenda Northern, tutatoka huko tutaingia Ukambani. We are mobilizing and checking for votes. Pale mahali wale tutapatana na wao. If DCP will not agree that they want to collaborate with us, tutasonga mbele peke yetu. Kwani iko nini?
Yeah.
We'll also look for other friends. Not necessarily we have to be with DCP.
No, we will go with those friends.
And
You know, Alulu, hakuna mtu anaongelea siku hizi mtu mwingine. It's like saizi president asimame hapa atuambie ati msiende Rift Valley sijui mpaka niseme.
hakuna na,
Who?
King, you remember the rally we had in Thika?
Who said that?
I know the thing Wamunyoro is afraid of. Hataki mwananchi ingie pale Ol Kalou ione ubabe wake Central, because alishangaa sana how mwananchi can come in Thika and mobilize crowd kubwa kama ile ilikuwa pale. So that's the only problem.
No, according to lawyer wake Ndegwa Njiru anasema wale watu walikuwa Ol Kalou wote walikuwa watu wa DCP. Rigathi aliwaambia waende hapo. Hivyo ndio amesema. Kwani you think I'm quoting? He has said it. Si tumekuwa kwa live yake mahali. Sahi sahi.
He wants to remain relevant.
Yes, he said it. That wale watu walikuwa huko wote kwa nini Thika walikuwa watu wa nini?
There is no now.
Anyway,
You know one thing with Linda Mwananchi,
Jaber. Yes.
it's bringing all the. We are trying to kill the tribal politics, and we are bringing all the people on board. In terms of, we doesn't care if you are a Kikuyu, we doesn't care if you are a Luo, a Luhya, or which tribe you are coming from, as long as you are having a same goal that we are having, that we want to make Kasongo one term.
Thank you. Jaber, sababu najua ndugu yangu Kiprili anasubiri. Jaber, how are you?
I'm fine. Mimi yangu ni kusema hivi, unajua hata kama tutakashifu Gachagua, mi am a very staunch supporter of Sifuna.
Yes.
Hata kama tutaongelea
Yes.
Yangu ni kusema hivi, unajua.
about Gachagua.
Ah, ah. Yeah, pole. Pole pole. Pole for that. Yes.
Yeah, kama tutakashifu Gachagua but turudi kwa ukweli, hapa kuna shida because kumbuka pale ni DCP na UDA wanapigana. Ndio Sifuna asijiingize kwa hii matope ya watu wawili. Please let's stay away from that politics. Wache juu in case waende huko Ol Kalou, sijui wanaenda kukampenia nani, then that person loses. Imagine the way tutatukanwa the whole day tukiambiwa venye tulipeleka hata Ukerere yetu na Sifuna na candidate wetu akafeli. Mi sioni faida yake, tuachie tu kina Gachagua wapigane na huyu Ruto wenyewe huko.
But let me ask you, Jaber, my sister.
Sisi tumind yetu.
You know, Jaber means something else kwa lugha yangu ya mashemeji. But was that the necessary? Was that the right way for that man to address his own brother or the team Linda Mwananchi?
Imagine it wasn't. Unaona hata mimi hata imenipain because I'm like bado tunapigana na nimekuja kuangalia this man Gachagua ndiye ametuma Salasya kutukana Sifuna. Now hiyo kitu imeingia leo because now naona huyu Gachagua ndio kumbe alikuwa anatuma nani Salasya. Hii wiki yote Salasya amekuwa kwa Sifuna. It's because wanaona popularity ya Sifuna inaenda juu. So.
Mimi kenye tu hata ningeomba, hata nimeenda kwa Bizona nikaambia kiambieni Sifuna to cancel hiyo kitu. There's no need. Sahii tunataka tu focus. Sisi kama Waluya na Wajaluo tunataka tu focus.
My sister,
Hawa watu wanataka kutuletea stress. We want to focus with Sifuna.
let me tell you, if we are going to as well, kwanza kwa politics vitu kama hizi ni muhimu sana. Ni kama inakutest your strengths and what you can do. Unaona tukicancel hiyo kitu, that man will feel like he's a hero, by the way. He will feel like he has won.
But hata nyinyi hamuoni mlikuwa mnajiingiza tu kwa matope kwenda Ol Kalou ilikuwa inaenda Useri, tungeenda Meru. Na hata Meru walibook before.
No, hapo hapo tu ndo tulikuwa tunataka kwenda.
Jaber, lakini uone kama there should have been another way of communication ya nini. Si Rigathi tu angepiga tu simu apigie nani, ni nini kumwaibisha?
Si unajua huyo mtu basi, unajua tu Gachagua anataka unajua Gachagua alikuwa anataka kuendelesha ile narrative ya Salasya. I'm telling this is a script. Angalia Salasya venye ametukana tu Sifuna the whole week. Sasa ndiye anataka kuonyesha hiyo narrative, Sifuna hana watu.
Unajua Rigathi Rigathi anaogopa nani? Anaogopa Irungu Kang'ata juu anajua Irungu Kang'ata ako na track record mzuri, watu wanaweza nini, wanaweza simama na yeye.
Na wanaweza msikiza no matter which kind of party Kang'ata atakuja naye, akitaka tu governor atapewa. That one hiyo atapewa.
Unajua tena uchungu yake ni kwamba Kang'ata was supposed aingie DCP.
But even if he is in Linda Mwananchi, hatuna chama saizi. What if he was going that direction? Because he kept saying ukitaka nini tafuta Wamunyoro. That's what he was doing. Hata mpaka sisi tukafikiria labda Rigathi hata alitumua jamaa.
But sasa unaona venye tu ameanza hivi. By the way, ameua watu. Mimi hata sitaki kusikia Sifuna akituambia maneno ya Gachagua tena. Let's stand on our own. As Linda Mwananchi, sisi tubaki peke yetu.
Thank you. I love that.
Hawa maneno ya kina tuende tu peke yetu.
Tukienda mlima tuende tu peke yetu.
Hakuna haja ya kusupport sijui kina Kalonzo sijui kina no. Let's do it alone.
Jaber, Jaber.
Kama sisi Sifuna, wacha Ruto aendelee.
Unaona shida hiyo Ol Kalou, unaona DCP walichukua a weak candidate.
Yeah?
Sa, hata heri ule wa Jubilee. Kama ingekuwa possible kukampenia ule jamaa wa Jubilee angekuwa na better chance.
Unajua mimi kenye hata niliambia
Sijui sijui kama sijui kama Kingobi Kingobi ni umeangalia huo kama vizuri kweli.
You know there is, there is something you know to, Mimi hata sitaki kuongea mingi kwa sababu sasa I'll be in the wrong mouth of the people, but let me just say this before tupee watu wengine mic. Unajua sai tumekuwa live na certain lawyer wake yule alisema sijui koti imeharibu maneno.
nimetoka huko, si tulikuwa na wewe huko, nimekuona huko.
Yes. Unajua anasema hata wale watu walikuwa Thika ni wa DCP, si watu wa Linda Mwananchi.
Nimesikia tu hiyo narrative yake.
Linda Mwananchi, yes, ati Linda Mwananchi has no zone. Akasema hata Ukambani tukienda wale walikuwa watu wa Kalonzo Musyoka.
Yeah, ameongea hivyo.
That's what he was.
Ameongea and that's why as a Linda Mwananchi aki tunafaa turudi kwa table. Tulikuwa tunaendelea vizuri. The moment mlianza kusema sijui oh, tutaungana na United Opposition, angalia venye hii kitu imetuchafulia hata jina.
Bwana, ilikuwa mapema hata mimi and I said it, it was early.
You know, Jaber, you know what they are doing, they are trying to negotiate in terms of wamejua saizi mambo imeharibika. If Linda Mwananchi is able to front Sifuna and maybe the other team ipeane deputy, now DCP is left out. So they have to do their tactics, they negotiate, wajue waanze kuleta ule mchezo wa town ati oh, tunataka kwenda peke yetu. And there is nowhere DCP is going alone. That one you can take it to any bank. DCP, there is nowhere it's going alone.
Mimi nasema hata nisha declare kama si Sifuna, wacha Ruto arudi tu.
Yes, Agi, how are you? Yes,
There's no need. Hatuwezi change hii government tutoke kwa Ruto tuingize sijui kina Kalonzo sijui tuweke kina nani. No, if it's not Sifuna, wacha Ruto aendelee.
yes. Kama Sifuna hatakuwa, if it's not Sifuna on that table, tutaenda na hiyo table.
Period. Chukueni mic.
There is nothing going to be discussed there. Agi, how are you? Najua Kiprila na ngoja hapa. Agi, Ajibo.
I'm fine. I'm fine.
Yeah.
Yes, it's a sad evening.
Ah, who is dead?
Oh God. Yaani kushangaa tu unaona, you wonder what kind of greed and selfishness is this?
I thought one term ni one term no matter who says one term. You know one thing I like about Murima people, hawafatangi mtu.
Yes.
Hiyo mlima tunachukua bulldozer tunaipanda hivyo hivyo bila yeye na tutaenda
Peke yetu.
Peke yetu.
Thank you.
Hatutangoja atuambie ati yeye ndio yeye alikuwa anakuja kwetu sana, kuja kwetu akapiga siasa.
Obim,
Did anyone give him the kiss? Aliingia tu.
Kidogo kidogo Engineer Chacha eh. Alikuja mwenyewe kwanza, nobody asked questions. In fact, alikaa huku muda mrefu sana.
Yes, aliingia kwa our local radio stations. He wants to cage this mlima, ni kama now yeye ndio kusema mwenye anaingia na anatoka. No, actually he's afraid of us.
Very.
He's very afraid of us. Na tutaingia because Sifuna is so easy to sell. Unaona? Tutaingia. I am so disappointed. Why?
By the way, it's very true. Kusupport Sifuna ni rahisi sana, lakini akiwa ameshikana na Gachagua hapo hakuna kitu atapata.
Ni rahisi. You know, alikuwa anataka sijui Sifuna aende na DCP. I don't know.
No, you know where the problem came in. Vile tu hawa vijana walisema tutakuja na chama. And then in the past kind of discussions he had, mahali alikuwa anaenda tu ana mention Sifuna, watu wanashangilia. Then he felt like hapana, huyu kijana kwanza ametoka wapi? Hawa jamaa walikuwa na deal zao.
Kiobi,
So huyu amekuja kama third force.
unaona unaona hata mtu kama unaona mtu kama Matiang'i, hata kama Matiang'i wakishikana na Sifuna, Matiang'i hata kama ako na nini zake tu vitu zake mbaya mbaya hapo, lakini at least ile track record ako nayo ina cancel hizo vitu, hiyo jina mbaya ina cancel hizo marivayala hizo.
You see, unaona,
Sasa
Yes,
my thought is ukiangalia nyuma huko before Sifuna came into the picture, yeye ndiye amekuwa akitrend all through.
Yes.
So right now no one is listening to Munyoro.
Ako tu kwake tu na microphone. Unajua saa zingine akiongea tunaweza fikiria anajiongelesha watu ni we.
Yeah, unaona anataka
Anaongea tu kila siku peke yake.
Obin, Obin, can I talk?
kumonopolize hii hii hii
Can I talk?
Kidogo SL nilikuwa nataka kumpa Kiprila, ngoja tu akimalize.
opposition.
Alafu nitakuja kwako ndugu yangu.
Anataka kuwa na monopoly of opposition.
Yes.
Yes, that's the problem. You see right now hapigi siasa. I can't see Kalonzo, I can't see Matiang'i. They are waiting for him.
Anataka kuwa monopoly na yeye ndo hatakikani.
Sisi tunapiga yetu.
Unajua, kwa hiyo opposition mzima ni yeye ndo
No, yes, exactly. In fact, he's renting
Nakuja
amefanya watu wasinini.
Matiang'i.
Kwa hiyo nakuja hapa. Unajua Kiprili ni mtu mzee hapa, anataka kusema kitu kidogo tu.
Decorum, decorum.
Yes. Aki ulikuwa mmaliza, tumpatie Kiprili mic at least arushe roho.
It's okay. Thank you for the platform.
Asante pia na karibu, na ujue kwamba Sifuna asipokuwa kwa hiyo meza, hiyo meza ivunjwe. Hiyo tu kuwakumbusha tu.
Thank you. Thank you.
Yes, Kipril, how are you my senior friend?
Ah, I'm okay, I'm okay. Hata ninaogopa mbona njia ameharakishwa hivyo bana. Sijui kama alitema yote.
Niliona ni kama labda tunakuzuia.
Haina shida, tuko wengi. I heard that. Nitaweza ongea baadaye tena. It's okay.
Yeah.
No, it's okay.
Good. How you doing people, my fellow Kenyans? Najua mko salama.
Everybody is worried, and some of us are being carried away by whatever this man has talked about. And we feel like maybe sisi wote hatuko one term, wengine wako na term zingine.
Ah, pana, hii ni kawaida. This is normal. This is what you call supremacy was. Eh? Unaona sasa Gachagua, shida ya Gachagua alikuja, we warned him. Alikuja akasema mimi nachunga watu wa mlima akakaa tu, his mentality ilikuwa tu watu wa mlima. Sasa maona hii ni mayai yake yake peke yake. So if you want to be seen as a regional leader, hiyo ni shida yako. As the internal wrangles of one time, it's fine, it's okay. We have to see ndume mgani ni mkubwa. This is important for Sifuna to show that he's strong and he can hold his own. Sasa hata hiyo kitu ya kwenda kesho, he has to go because wakienda kwa hiyo meza Itaonekana kwamba anasikiza yenye Gachagua anasema, because you see, the problems that we've been having in united opposition is the fact that Sifuna has been bulldozing these, not Sifuna, Rigathi Gachagua has been bulldozing these other people. Anaambia this has to happen, hii lazima ifanywe, hii nini nini nini. No, right now he needs to know that there's somebody else who can do the same, that has the might that he thinks he has more than him. So this is okay. This hii tu ni kuweka njogoo wawili. You know you're from Western, you know. Njogoo zikileta shida unatupa yote mbili mbili kwa kiwanja menyane. You are bullfighter, my friend. Lazima ziingie huko ndani.
Lazima wapigane, mmoja atatoka ndani, mwenye anatoka jasho atoke, wa damu atoke. Bora mmelimana.
Bas, that is it. And they'll still come back. They have to work together. So I don't agree with what Gachagua is doing, but he has to do it. It is the path that he has picked. He wants to show supremacy in DCP. Again, politics in Kenya is also about perception. It's perception. Lazima onekane ni kwamba lazima ukuje uniitishe permission. But Sifuna lazima pia Sifuna aoneshe kwamba I don't play second fiddle. So this has to happen. Msione ati ni kuharibia sijui nini. No, they are all one term still. But in my opinion, as a person that supports PLP, mi ni mtu wa Martha Karua, I think such wrangles are important at this stage of our political journey. Tutoe hii uchafu yote, hii kitu ya kufanya vitu behind the curtains, the Kenyans have to see. Kama unatuma maemissary wajinga kama Salasya, hiyo ni shida yako. You made a mistake. Go back to the drawing board. Send somebody else. Ulipata the wrong one. So for me, the only thing I don't want Rigathi Gachagua to do is to come back and say that it's Linda Mwananchi that spoiled the elections.
Kalama.
Kama wewe ulisema kwamba kura yako haitaibiwa, usikuje kutupatia.